Tunaweza kuimba siku nzima kuwa dhambi zote ni sawa, lakini tuwe wa kweli, kuua ni moja ya makosa yanayoaminika kuwa makubwa sana. Ukisikia mtu kaiba unaweza kuona kawaida, lakini kuua ni jambo lenye uzito mkubwa sana, na mara nyingi hatusikii makosa haya yakifanywa na watu mashuhuri duniani. Lakini leo nataka ufahamu kuwa watu maarufu pia hutenda makosa kama ilivyo kwa watu wengine, na ili kuthibitisha hilo, nimekuandalia orodha ya watu hawa maarufu ambao waliwahi kuua, iwe kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Napenda ufahamu kuwa orodha hii itakushangaza kama mimi ninavyowashangaa watazamaji wa kongwe wa Bongo Fasta ambao bado hawajasubscribe channel hii. Ni rahisi sana, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, lakini pia ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha nitumie ujumbe DM kuwa umenifollow, halafu mimi nitakutumia salama hapa hapa Bongo Fasta katika video inayofuata. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa. Namba 1, Snoop Dogg. Hapa kuna mambo mawili. Moja, inawezekana hujashangaa kuliona jina hili katika orodha kutokana na kwamba wanamuziki wengi wa kufokafoka kutoka nchini Marekani wana historia ya uhalifu. Lakini pili, yawezekana umeshangaa kuliona jina hili kwani licha ya Snoop Dogg kuwa mwanamuziki wa kufokafoka, kwa miaka mingi amejijengea taswira ya mtu mcheshi na asiye na uhalifu wowote. Okay, upande wowote uliopo, unatakiwa kujua mwanamuziki huyu pia anatajwa katika orodha kama hizi. Mwaka 1993 Snoop Dogg alikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji ya mtu aliyeitwa Philip Paul Damarian. Inadaiwa kuwa Snoop Dogg na Bwana Philip walikuwa na ugomvi wa muda mrefu mpaka kipindi cha mwisho cha uhai wa mtu huyo. Inadaiwa kuna siku Bwana Philip alimtisha maisha Snoop, na kutokana na hilo aliyekuwa mlinzi binafsi wa Snoop Dogg aitwaye McKinley Lee aliamua kumchapa shaba Bwana Philip. Sasa unaweza kujiuliza, Snoop Dogg anahusikaje hapa ikiwa aliyeua ni bodyguard wake? Jambo pekee lililomfanya Bwana Snoop Dogg ahusishwe na mauaji haya ni ukweli kwamba yeye ndiye aliyekuwa na uadui na Bwana Philip, lakini pia walimpiga risasi Bwana Philip wakiwa kwenye gari inayotembea, yaani Snoop Dogg na bodyguard wake, na Snoop mwenyewe ndiye aliyekuwa dereva wa gari hiyo. Kutokana na kuhusika kwake moja kwa moja, Snoop pamoja na mlinzi wake walikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji daraja la kwanza. Hii inamaanisha katika jicho la sheria, Snoop hakuwa na utofauti na mlinzi wake aliyefyatua risasi. Baada ya kufikishwa mahakamani, kesi yao ilidumu kwa miezi 4 tu kabla ya wawili hao kufutiwa mashtaka yote. Licha ya hivyo, kwa miaka mingi habari ya Snoop Dogg kuhusika na mauaji imekuwa ikiongelewa kila baada ya muda fulani. Namba 2, Brandy. Huyu ni mwanamuziki na mwigizaji kutoka nchini Marekani ambaye pia mwaka 2006 alikuwa jaji katika mashindano ya American Got Talent. Kama nilivyokueleza kwa orodha hii itahusisha watu maarufu walioua kwa kukusudia na wale sio kwa kukusudia. Mwaka huu 2006, baada ya kupata mafanikio makubwa katika msimu wa kwanza wa American Got Talent, Brandy hakurudi tena katika msimu wa pili, na hii ni baada ya kuhusika katika ajali mbaya iliyochukua maisha ya mtu mwenye umri wa miaka 38. Ajali hii ilitokea baada ya gari ya Brandy kwenda kugonga kwenye gari nyingine na kumsababishia majeraha dereva ambaye baada ya kufikishwa hospitali alifariki dunia. Brandy hakukamatwa na polisi kwa mauaji kwa kuwa ilikuwa ni ajali, lakini alifunguliwa kesi na familia marehemu, kesi ambayo waliisuluhisha nje ya mahakama. Namba 3, Gucci Mane.
Huyu ni mwanamuziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani. Baadhi wanamkumbuka akiwa kibonge na wengine wamemfahamu akiwa kashapungua. Mnamo tarehe 10 Mei mwaka 2005, Gucci Mane alishambuliwa na kundi la watu huko Georgia alikokuwa akifanya pati. Inadaiwa katika harakati za kujitetea, mwanamuziki huyo na rafiki zake walirudisha mashambulizi ya risasi kwenda kwenye kundi la maadui, na kwa bahati nzuri au mbaya, risasi ikampata mmoja wa maadui hao ambaye baada ya muda alifariki na mwili wake ukakutwa karibu na shule fulani ambayo iko umbali mfupi kutoka alipokuwa akifanya pati mwanamuziki Gucci Mane. Siku ya tarehe 19 Mei mwaka 2005, ikiwa ni siku 9 tangu tukio litokee, Gucci Mane alijisalimisha mwenyewe polisi kwa ajili ya kuhojiwa. Gucci Mane alijitetea kwa kudai kuwa alifanya mashambulizi hayo kama njia ya kujitetea. Baada ya kukosa ushahidi wa kutosha, mahakama ikamfutia kesi. Namba 4, Don King. Kwa wasiomfahamu, huyu ni mmoja ya mapromota wakubwa sana wa mchezo wa boxing nchini Marekani, lakini pia anafahamika sana duniani kwani alikuwa promota wa Mike Tyson. Licha ya umahiri wake katika kazi, Don King, kama ilivyo kwa mapromota wengi ulimwenguni, anafahamika kwa ujanja ujanja wake. Kwa miaka mingi promota huyu amekuwa na kesi nyingi za kuwadhulumu wana masumbwi, ikiwemo Mike Tyson ambaye walifanya kazi kwa takribani miaka 10. Licha hivyo, amewahi kuwa na kesi za mauaji. Naomba unisikilize kwa makini, nimesema kesi za mauaji, maana yake ni zaidi ya moja. Tukio la kwanza la mauaji lilikuwa mwaka 1954 ambapo inadaiwa Don King alimuua kwa kumpiga risasi mtu aitwaye Hillary Garrett ambaye alidaiwa kujaribu kuiba kwenye moja ya majumba ya kamari yanayomilikiwa na Don. Mauaji ya pili yalifanyika mwaka 1996 ambapo alidaiwa kumpiga na kumuua mtu aliitwa Sam Garrett, kisa tu alimdai dola za Kimarekani 600. Licha ya kuwa na makosa hayo, Don alitumikia kifungo chake kwa muda tu kisha akaachiliwa huru. Namba 5, Oscar Pistorius. Huyu alikuwa mwanariadha mlemavu maarufu kutoka Afrika Kusini. Kesi yake ilikuwa ni moja ya kesi kubwa zilizofuatiliwa kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, tena ikihusisha mtu maarufu ambaye wengi walimpenda. Mnamo tarehe 14 Februari mwaka 2013, majira ya alfajiri, Oscar akiwa nyumbani kwake alimshambulia kwa bunduki na kumuua modo aitwaye Reeva Steenkamp ambaye walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Katika kujitetea, Oscar alidai kuwa alidhani mtu huyo ni mhalifu aliyeingia nyumbani kwake bila ridhaa, yani intruder. Hata hivyo, baada ya kesi kuanza mwaka 2014, majaji walisikiliza na mwisho mwanariadha huyu akahukumiwa kwenda jela na akapewa nafasi ya kuomba parole, yani msamaha mwaka 2023. Namba 6, Alec Baldwin. Huyu ni mwigizaji kutoka nchini Marekani ambaye pia ametoka katika familia ya waigizaji, kwani kaka zake watatu wote ni waigizaji. Mwaka 2021, Baldwin akiwa location akirekodi filamu inayoitwa Rusty at the Bonanza Creek, filamu iliyokuwa ikirekodiwa huko Santa Fe, New Mexico. Mkononi alishika bunduki aliyodhani ni prop gun, yani zile toi za kuigizia. Hakujua ilikuwa ni bunduki yenye risasi. Kwa bahati mbaya alifyatua na risasi ikampiga cinematographer mwanamke aliitwa Halyna Hutchins na director aitwaye Joel. Wawili hao walijeruhiwa vibaya na wakakimbizwa hospitali tofauti kwa kutumia helikopta, lakini kwa bahati mbaya Halyna akafariki dunia. Mwigizaji huyu alikamatwa na kuhojiwa, lakini baadaye akaachiwa huku uchunguzi ukiendelea hadi sasa. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment ni mtu gani hujategemea kumuona kwenye orodha hii. Mimi wacha niamie kwa watazamaji wangu walionifollow kisha wakanitumia ujumbe kuwa wamenifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi. Salamu zikufikie Temu Msilu, salamu zikufikie Michael Charles, salamu zikufikie Batwa Deblo kutoka USA, salamu zikufikie Said Madenge. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Najua hauko tayari kukatwa mguu, kupata upofu, maradhi ya figo au kupoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kisukari. Kama ni hivyo, una kila sababu ya kuwatafuta Vam Diabetes Solutions ili wakusaidie kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wasiliana nao kwa kupiga simu Au kwa kutuma ujumbe wa WhatsApp kwa simu namba 0755 800 825 au kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la Vam Diabetes Solutions. Kwa nini uteseke wakati Vam Diabetes Solution wapo kwa ajili yako? Watafute sasa.